Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Shutuma nyingi duniani zimeendelea kwa Israeli kwa kile ambacho kilitokea baada ya kuwaua wanahabari watano wa Al Jazeera na kukiri kuwa iliwaua kwa sababu walikuwa na uhusiano na Hamas. Wale wenzangu mnaopenda sana kupekua mitandao ya kijamii, nadhani mnaweza kwenda kwenye page, official pages za jeshi la Israeli au za pro-Zionist au za pro-Israeli. Mnaweza mkaingia kwenye hizo peji zao, iwe kwenye mtandao wa X, iwe mtandao wa Instagram, yoyote ulionayo. Nenda halafu nenda katazame zile posti walivyokuwa wakijieleza kuwa hawa ni magaidi kwa ushahidi huu na huu na huu ambao wameutoa. Halafu wewe usihangaike na hilo, nenda kasome comment za watu ndio uelewe. Kwa hiyo unaweza ukarudi ukachukua kauli ya yule mwanamama Anna Kapesyant. Kuna mwanamke mmoja yuko Marekani huwa anaikosoa sana Israel. Anasema AIPAC is evil. Anasema kuwa hii ndio nchi inayochukiwa zaidi duniani kwa hivi sasa. Yeye anasema vile hii ni nchi inayochukiwa zaidi. Kwa hiyo usitumie nguvu kusema Rahby ana chuki. Wewe nenda kasome comment kwanza, halafu utaainisha wingi na kidogo. Unajua kawaida tuko hivi, tunapopima maendeleo ya jambo, tunapopima kila kitu isipokuwa hiki kipimo hakitumiki kwenye kitu kinaitwa Baraza la Usalama. Kwingine kote huwa tunapima kwa wingi wanaokubali na wanaopinga. Kwingine kote, kasoro sehemu moja tu huwezi kutumia hiyo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni drama. Ndio maana huwezi kupima wingi. Watu 100 watapinga, mmoja atakataa na mmoja atashinda. Hapo huwezi kupima. Ila kwingine kote huwa tunaweza tukapima kwa idadi ya watu. Kama unafanya jambo, watu 8 wamekubali, watu 2 wamepinga, vipi wawili wanaweza kushinda watu 8? Kwa hiyo utahisi kuwa inawezekana 8 wote wajinga. Sidhani. Saa ukienda kwenye zile peji zao, pitia pitia uangalie, alafu soma comment. Nenda katazame comment zinaokubaliana na walichokiandika au zinaokubaliana na uhalifu wao na comment zinazopinga uhalifu wao. Maana ile ni worldwide, hatuzungumzi kwa nchi moja pale, inakuwa ni dunia nzima, watu wameweza kuchangia na kuzungumza pale. Sasa pale utalipata jibu kuwa niko upande sahihi au na mimi ni mmoja wa upande wa uhalifu au na mimi ni sehemu ya uhalifu. Utajijua kupitia hapo. Sasa hii imebaki kuwa ni taarifa kubwa jamani. Sijasahau kwa sababu message zenu nimeziona nyingi sana. Watu wanataka nielezee kuhusu Abu Shabab kwa sababu nilikata ile hadithi yake jana. Nitamueleza ya kuwa yeye jinsi anavyotumika na Israel ndani ya Gaza kuleta mitafaruku, kuhalalisha vita za Israeli, lakini kuhalalisha madai ya Israeli ya wizi wa misaada na kuhalalisha baadhi ya vitu. Nitaendelea na ile makala hapo baadaye kidogo. Lakini nataka kueleza haya ya awali. EU imecondemn, EU wamelani mauaji yaliyofanywa na Israel dhidi ya mwandishi wa habari wa Al Jazeera. Na hili huwa nalirudia mara kadhaa kuwa maneno yasiyokuwa na vitendo hayana lolote. Hayana lolote kwa sababu nyinyi mnachotekeleza ni kukwepa presha ya umma tu. Bas, hamna kingine. Kwa sababu kama unaongea tu bila vitendo, manake nimeona sasa nataka nione hatua za mbele kwa sababu kuna drama nyingi kubwa inachezwa. Huenda baadaye tukapata kitu kingine. Nimeona tangazo la mfuko wa uwekezaji wa Norway. Huu ndio mfuko mkubwa zaidi ya uwekezaji duniani wenye thamani zaidi ya trilioni 2 uwekezaji wake, ambao Israel pia na wenyewe wana uwekezaji wao humo ndani yake, makampuni ya silaha ya Israel yamo humo, yamewekeza kwenye mfuko. Sasa huu mfuko ulikuwa unapata pressure kubwa sana kwa wawekezaji kuwa kwa nini bado na sisi tunashiriki kwenye uhalifu, kwa sababu kitendo tu cha kuwa na uhusiano na Israel katika mfuko wa uwekezaji huu ambao kuwa ndani yake kuna makampuni ambayo yanafanya uhalifu kule Gaza. Kwa hiyo kulikuwa kuna malalamiko mengi yameelekezwa kwa mfuko huu wa uwekezaji wa Norway kuwa ni lazima Israel aondolewe. Wiki jana, wiki iliyokwisha tayari ilianza hiyo kitu kuwa bwana vipi vipi, wenyewe wa mfuko Norway wakasema hapana, hatuwezi kulitekeleza hivi sasa. Lakini baada ya vifo vya wanahabari pressure ikasukumwa. Nimeona Jens Stoltenberg ambaye ni waziri wa mambo ya nje sasa, huyu aliwahi kuwa mkuu wa NATO kule, ametangaza kuwa wameondoa rasmi uwekezaji wa Israeli, umeondolewa. Kwa hiyo Israeli kaondolewa kwenye uwekezaji wa Norway. Lakini nimesema naweka angalizo kwa sababu staili kama hizi, staili hizi tumeziona sana katika kipindi hiki. Nchi fulani inatangaza hiki, halafu chini ya meza kunakuwa na hadithi nyingine. Tumeiona mara kadhaa. Sasa nasubiri hiyo hadithi ya muda ambayo mara zote huwa ninapenda kusema kuwa hakuna kitu cha ukweli kuzidi muda. Muda always una majibu kamili. Wanasema muda ndio jibu la kila ulaghai unaojua. Muda ndio jibu la kila uongo. Muda ndio jibu ya kila kitu ambacho unakihisi kuwa muda utatoa majibu. Time will tell. Sasa muda utatupa majibu kama hii taarifa iliyotolewa na mfuko wa uwekezaji wa Norway ni halisi, au hii taarifa pia ni zile zile za Uingereza kukata usambazaji wa silaha, zile zile za Netherlands kukata usambazaji wa silaha, au zile zile za Canada kukata usambazaji wa silaha, au zile zile za Uturuki kukata uwekezaji biashara na Israeli, au ni zile zile ambazo tumekuwa tukiziona zinaandikwa vingine chini ya meza, mambo yanatoka mengine kabisa. Sasa nimesema tuipe muda, japokuwa ni taarifa ambayo tayari imekwisha kutoka. Kama ni taarifa ambayo tayari imekwisha kutoka, wacha tuipe muda tuone nini kitachokuja kutokea tena. Sasa kuna jambo moja limetokea au linaendelea. Kuna mzozo mpya umezuka ndani ya Israeli. Waziri wa ulinzi wa Israeli, Israel Katz, moja ya watu wa hovyo kabisa. Huyu mtu, kabla sijakuelezea nini kimetokea, huyu mtu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, Israel Katz. Kipindi cha nyuma tu hapa alikuwa ni waziri wa mambo ya nje katika hii serikali. Wakati waziri wa ulinzi alikuwa ni Yoav Gallant. Yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje. Netanyahu alivyomfuta kazi Yoav Gallant, alikuwa amependekeza waziri wa ulinzi awe Gideon Saar, ambaye hivi sasa ni waziri wa mambo ya nje. Saar akakataa kwenda nafasi ya waziri wa ulinzi. Akasema hiyo ni nafasi ambayo siiwezi, kwa sababu Saar alikuwa hakubaliani na baadhi ya vitu kuhusu Netanyahu anavyoendesha mambo. Kwa hiyo akasema mimi siwezi kwenda. Halafu kulikuwa kuna maandamano makubwa ya kiraia ambayo yalikuwa yanapinga na yanamtaka Saar kutochukua nafasi ya Gallant, kwa sababu Gallant alifutwa kazi mara ya kwanza mwaka 2023 mwezi wa tatu alifutwa kazi wakati wa maandamano yale makubwa ya kupinga mahakama kabla ya Oktoba 7. Alifutwa kazi, raia wakaingia mtaani wakaandamana kwa vurugu, ikabidi arudishwe. Sasa mara hii alifutwa kazi siku ya uchaguzi wa Marekani tarehe 5 Novemba mwaka jana. Nafasi yake ndio hiyo ya waziri wa ulinzi akapewa huyu Israel Katz. Israel Katz sio mtaalamu wa kijeshi, yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo mwanasiasa kapelekwa kwenye kitengo muhimu ambacho kinafanya maamuzi. Sasa mtifuano mpya uko hivi. Mkuu wa majeshi Eyal Zamir aliteua maafisa kadhaa ambao anawataka yeye jeshini kuwa hawa ndio watahudumu. Sasa huyu waziri wa ulinzi, yeye ni waziri ambaye anatakiwa kuidhinisha hao wateuliwa. Amewakataa, anasema sitowaidhinisha kwa sababu hawa hawaendani na sera za hawa. Yani ni kama vile Eyal Zamir anataka kuweka watu muhimu ambao wanaweza wakamlinda kutokana hivi sasa mtifuano kati ya jeshi na wanasiasa. Nakumbuka mkutano wa mwisho waliparurana kule kina Smotrich na wenzake waliparurana sana na Eyal Zamir na Netanyahu. Sasa ni kama vile Eyal aliona kuwa Sina backup kubwa ya pembeni yangu ambayo inaweza ikanilinda, majenerali wakubwa ambao naweza nikawaweka pembeni na mimi tukawa tuna sauti tukiwa kama watano wangapi tunapinga hiki kinachotokea. Sasa inaonekana Eyal ameteua watu ambao wanamuunga mkono zaidi yeye. Sasa waziri kakataa kuwaidhinisha. Jeshi likasemaje? Uamuzi wa kuteua majenerali ni wa mkuu wa majeshi, sio waziri wa kisiasa. Sisi amri tunaochukua ni ya mkuu wa majeshi. Kwa hiyo jeshi lilivyoamua likaenda kuchapisha majina ya wateuliwa wote na ikawaweka bila kuidhinishwa na waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz. Kwa hiyo hivi sasa kuna mgogoro fulani unavutana hivi sasa kati ya waziri wa ulinzi wa Israel na mkuu wa majeshi Eyal Zamir. Hii sasa ni sehemu ambayo tunakoelekea kuwa mtifuano ni mkubwa. Niliwaambia kuanzia mwanzo, taarifa ya kwenda kuikalia Gaza imepingwa na inaendelea kupingwa na maafisa wa ngazi za juu.
Rahby Digital, haki na ukweli.